Mbona balaa. Ndugu yangu uogopi? Mimi naogopa hapo mwanangu. Hebu mimi nikae mbali. Dokta. Naogopa sana ndugu yangu. Gini, si ndo kama kile. Dokta. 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 Kwa vipi amezimia? Hebu tumwangalie. Hiki nini? Kinini? Ndo jini anasema. Dokta. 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 Sasa ndugu yangu hapa. Sijui tunafanyaje sasa. Dokta. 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 Kainuka. Ni kweli balaa. Tu. Amtoa nini? Hebu.
Inshallah. Hiyo ni sihiri mchawi. Tuseme ni kama mama.
Iki uchoke Uchoke kama. Hii ndio jina ambalo anasema lipo.
Tuseme ni kama.
Au sio?
Hilo ndio lilokuwa linamsumbua huyu bwana. Akiingia ndani tafrani, vurugu. Hakuna linalokuwa. Maradhi. Na mbali na vitu kupandikiziwa katika mwili wake.
Kwa hapo shamtoa hapa hali yake itakuwa fresh.
Hapo anatumia dawa anakuwa vizuri. Ndani ya siku 3 atakuwa yuko sawa hapa mgonjwa.
Hapo afanye.
Hiki kitu kinatakiwa kiuliwe. Hiki kitu kinatakiwa kiuliwe.
Sasa kinauliwaje?
Kichomwe moto au kikatupwe baharini.
Na ataenda kukitupa nani sasa?
Itiunga. Kingemuua hichi.
Hiki kingemtoa roho wallahi. Sihiri mbaya sana. Hata hivi vitu alivyokuwa navyo mwilini mwake.
Lakini katika maelekezo yake anasema kwamba yule shemeji yake ambaye alikuwa ni mume wa, ambaye alikuwa sio ni mume, alikuwa anatembea na dada yake. Maanake huyu kijana bwana, kuna mkasa mzito ambao ushamkuta. Kwa yule mume ambaye anasadikiwa kwamba ni shemeji yake, naweza nikasema hivyo, lakini sio mume wake kwamba alikuwa amemuoa, lakini ni mtu alikuwa anatembea naye, na huyu kijana alikuwa anamfahamu. Inasadikiwa kwamba yule mwanaume kama amemtumia jini mahaba dada yake, na kapelekea dada yake akawa ni mtu fulani hivi wa kutafuta wanaume.
Huyu mwanaume si mtu mzuri.
Lakini mwisho wa siku tukaja tukaongea na huyu kijana akatuambia ndio yule, kwa sababu naye akawa anasema kwamba amejiongeza kwa mambo fulani hivi. Sasa dakika ya mwisho ikaonekana kama yule mwanaume alivyomsema vile, maana tukakuta uchawi. Hivi ni kweli anahusika yule kwa kuongelea kwako?
Mwanaume si mtu mzuri.
Ni yule yule na maana
Ni mwanaume huyo huyo. Ila kuna mtu ambaye anamtumia kufanya uadui.
ambaye ni nani?
Na hivi vitu amevitega ndani. Yupo mwanamama mmoja anashirikiana. Na hivi vitu amevitega ndani muda mrefu. Muda mrefu sana. Nia yake sio nzuri ya kutoa kafara. Ukishakuwa na nia ya kumtoa mtu kafara, ndio madhara yake kama haya. Umeelewa vizuri. Kwa kijana alikuwa katika hali mbaya sana pale. Kwa hiyo tutampatia dawa inshallah, atakuwa anatumia, atakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu hiki kitu, kwa sababu tushakitoa ambayo inamsumbua katika mwili wake, na kilikuwa kinazunguka ndani ya nyumba kinatembea.
Okay.
Na hapa nimetumia nguvu kubwa sana katika kumtengeneza huyu.
Okay, kwa hiyo hapo tayari hapo. Kwa hivyo ulivyovifanya hapo tayari hapo itakuwa tayari ushamaliza.
Hapa kwanza, mbali na hiki kitu kumtoa huyu, lazima afanyiwe salimna minal barai.
Hiyo ndio inakuwaje?
Hiyo salimna minal barai ni kisomo ambacho kinatafutiwa mnyama kondoo mwekundu ama mweusi kwa ajili ya kumchinjia huyu kijana ile salimna minal barai katika mwili wake, mabaraa yote yaweze kuondoka na muandamo. Kwa sababu hii sio kama mwisho, bado vita itaendelea. Sisi tumekuja kumsaidia tu kutokana na hili tatizo alilokuwa nalo na hali ya kuto kujirudia rudia. Kwa hiyo ina maana lazima afanyiwe salimna minal barai, atafutwe kondoo mwekundu, zipatikane ambari mbili, patikane chungu, vifaa vipatikane, atibiwe haswa. Huyu anaumwa, lakini hapo atapewa dawa kwa ajili ya kurudi katika hali yake, lakini takiwa afanyiwe salimna minal barai.
Sasa hapo kondoo si ni bei kama laki ngapi? Kama laki hivi kondoo 80,000. Sasa hapo na vifaa vyote hivi kijana wetu tunavyomwona katika hali yake.
Hiyo kumfanyia salimna minal barai mradi awe vizuri. Patikane vifaa.
Kwa hiyo inakuwa kama shilingi ngapi?
Kondoo unaweza kununua kwa shilingi 90,000, 100,000. Kwa vifaa vyote kiujumla leo ukipata 200,000 inshallah anakuwa vizuri kijana wenu.
Da, hatari. Basi sawa, kwa sababu ni kijana ambaye tupo naye pamoja, kwa hiyo tutajua jinsi gani ya kufanya. Na hivyo vitu vinahitajika muda gani?
Kwa sababu kama hali yake mnavyoiona, ina maana si vitu vya kuchelewa. Mambo kama haya yanaenda moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine, mradi awe katika hali yake ya uzima. Ni maradhi haya. Kwa hiyo sio mapenzi wala si mahaba, bali ni maradhi. Na maradhi hatima yake ni kupewa dawa au hatima yake kutibiwa yapate kufanyaje? Kutoka.
Basi sawa shehe, mimi nakushukuru sana kwa kuitikia wito ambao tumekuita.
Inshallah. Na kazi
Hapa na maana ushamaliza kazi hapo kwa hapa.
hapa nimemaliza kiu.
Hapo atainuka vizuri.
Hapo atakuwa vizuri, lakini hatakuwa vile. Kula atakula kama alikuwa jala. Kuoga hapo anaruhusiwa sababu kuna tarasimu lazima akaoge inshallah. Tarasimu ataenda kuoga hii. Nyingine maji mengine atakayobaki mtampaka paka, lakini katika sharti lake la kuoga ni aoge katika beseni. Yale maji yasichanganyike na yale maji ambayo anaoga. Yale maji katika beseni aenda anatupwa njia panda na mwagwa.
Basi sawa. Basi sisi basi mimi nikushukuru kama nikushukuru kwa kuja, kama najua una kazi nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu hapa, sisi hapa tayari hapa, sisi tutabaki hapo mpaka tumuone kidogo yupo katika hali nzuri.
Inshallah hakuna tatizo.
Sasa tukushukuru sana. Okay, mtazamaji wa Feti Media, tushamalizana na mtaalamu wetu hapo. Ameweza kumcheki kijana mwenzetu hapa kwa matatizo.